Serikali imejipanga kuwa na mikakati ifuatayo. Mkakati wa kwanza ni kuongeza uzalishaji wa sukari kupitia viwanda vilivyopo, kwa maana kwamba kufanya upanuzi wa viwanda vilivyopo. Kama nilivyosema, sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha tani 380,000, lakini kwa upanuzi unaoendelea kwa viwanda vilivyopo, kwa maana ya Kilombero itaongeza uzalishaji wa sukari kutoka tani 130,000 ya sasa hadi tani 271,000. Lakini ya Kagera itaongeza uzalishaji kutoka tani 195,000, kutoka 95 samani, kutoka tani 95 mpaka tani 170,000 kufika mwaka 2025/26. Lakini wakati huo huo Mtibwa wataongeza uzalishaji kutoka tani 48,000 za sasa, hiyo na maana ya msimu ulioishia mwezi tarehe 30 Juni, hadi kufika tani 100,000 ifikapo mwaka 25/26. Na kwa upande wa TPC wenyewe hawana eneo kubwa sana la kufanya upanuzi. Kwa sasa hivi wanazalisha mathalan tani kama 108,000, wao wanaweza wakafika tani 120,000. Sasa ukichukua hivi viwanda vilivyopo pamoja na Manyara ambayo inatarajiwa kufika kutoka tani 8,000 za sasa hadi kufika tani 10,000 kufika mwaka 2025/26. Ukichukua hivi viwanda vilivyopo, upanuzi wake utaongeza sukari ambayo itatutoa kutoka tani 380,000 hadi tani 671,000. Hicho ni katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Kwa maana hiyo tutakuwa tumekwisha kufunga pengo tulilonalo na tutakuwa tuna ziada ambayo tutakuwa tunaitafutia nje. Lakini kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tunatakiwa kufika mwaka 25/26 tuwe tumeshakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 700,000. Kwa hiyo utaona tutakuwa bado tumepungukiwa tani kama 29. Sasa mpango ulioko ni kuhakikisha kunakuwa na miradi mipya. Na miradi mipya hiyo miwili ndio hii ambayo nimeisema imekwisha kuanza tayari, mmoja umekwisha kuanza tayari. Bagamoyo Sugar tayari wameanza mwaka huu. Kwa msimu huu wanatarajia kuzalisha tani 20,000 na kwa mwaka kesho wanaweza kufikia tani 35,000 ambazo ndio uwezo wa kiwanda kwa sasa. Kwa hiyo wakiweza kuzalisha tani hiyo 35 na Mkulazi watakapoanza mwaka kesho mpaka kufika mwaka 2025/26 watakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 50,000. Ukijumlisha hivyo viwili utakuwa una tani 85,000. Ukijumlisha na tani 671,000 kufika mwaka 2025/26 ambao ndio ilani ya chama chetu inataka kutupima, tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha tani 756,000. Kwa maana hiyo tutakuwa tumeshavuka lengo la uzalishaji wa Chama cha Mapinduzi ambalo wanataka tulifikie. Kwa hii ni kutokana na serikali kwamba imeweka mazingira mazuri, ndio unaona juhudi hizo zinafanyika.